So guys, sijui kama mmeona, but Citizen wamepata video za CCTV. Na mimi nataka kuuliza, kwani CCTV zimeanza kufanya kazi tena? Yo, yani hao watu hutubeba aje though? Wanatubebanga aje? Watubebe wana tuoneshe sisi si wajinga, ndio sasa wafanye kitu yenye tunajua ilikuwa inafaa kufanywa. Anyway, dalili dalili ya mvua ni mawingu. One time.
At exactly 1:35 a.m. on June 8th, CCTV footage at Mbagathi Hospital captures a police van driving into the facility. Inside the van were three officers. One of the officers was the driver. Two officers got out of the car and could be seen conversing before making their way inside the hospital. The driver followed behind slowly, but even before they got to the emergency room, one of the officers received a call and the others followed him out. For 3 minutes, he was on the call before returning into the hospital building. All this time, the late Albert Ojwang was at the back of the police van. No one checked on him despite the officers having supposedly taken him to Mbagathi Hospital as a person who was gravely unwell. At 1:40 a.m., two officers were captured walking inside the hospital, searching for medics. 6 minutes later, they emerged with a stretcher and they got straight to the van. It took another 10 minutes to move him from the police van to the hospital. With the help of the security guard at the facility, the late Ojwang on a stretcher was pushed inside the facility at 1:59 a.m., 24 minutes after he was brought to the facility. Inside the emergency room, Ojwang only stayed for 10 minutes, those in charge confirming the worst. The suspect was brought in dead. Mbagathi Hospital incident report indicated that on examination, Ojwang was unresponsive, had no cardiac activity, and that his entire body was cold and face was swollen, and with injuries. He also had a cut at the back of his head. At 2:10 a.m., the CCTV captured the officers leaving the emergency room with the body of the late Ojwang. 5 minutes later, the police van left the hospital parking with the corpse, which was later taken to city mortuary. Why were the officers not in a hurry to ensure he was attended to? Who were they talking to on their phones at a time when they were supposed to be busy ensuring he was attended to? Meanwhile, interdicted Central Police Station OCS Samson Talam, who is being held at Langata Police Station, has denied being at the Central Police Station when Ojwang was booked, claiming he had handed over duties to his deputy.
He handed all the instruments of his office. He handed over the pocket phone for communication to his deputy. We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
The lawyers who have also disputed the claim of Talam interfering with the CCTV say they will move to the High Court to challenge his prosecution, claiming he is being framed.
We, hata kama ni muuaji, acha tu kazi ya uuaji. Kuna watu wengine huwa wauliwi. Yani the more you sit, the more you get interested of knowing what really happened to Ojwang Albert. Huyo mtu ako na damu. The blood is so innocent. Huyo mtu damu yake ni damu ya kunguni. Kunguni hata uzispray aje huwa hazitoki kwa nyumba. Damu yake ni damu ya kunguni. Haya. Mimi tu sasa ndio nimetoka kuona hiyo footage ya CCTV. One thing, acha tuambiane tu ile ukweli. Kama kweli these policemen walikuwa ready to help Ojwang, wangeka ile screen ile we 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 magari ziondoke wampeleke hospitali. Hiyo ni ya kwanza. Pili, wangemuingiza, and the first thing wangefanya, wangeenda kuleta ile kitanda wamtoe. Lakini wao walianza gumzo mtaani. Yani alikuwa ataona shughuli. Wanaingia wakitoka, wanaingia wakitoka. Wawili walikuwa wamevaa blue, wengine wamevaa jeshi.
Ndio baadaye wakaamua ndio watoe mwili. Mwili ikapelekwa direct in emergency room. Na inasemekana hivi kwa CCTV, after 10 minutes the body was taken out kupelekwa mochari. 10 minutes how? Ikapelekwa mochari. Na pia nasikia hivi mwili ilikataa kuoshwa ilipokuwa mochari mpaka ilipofanyiwa postmortem. Iko pia ndio kitu kingine kipya nakisikia. Damu yake ilikataa kujiosha mpaka postmortem ilipotolewa. Huyo Albert alienda hospitali akiwa na majeraha, alikuwa ameshapigwa kupigwa. Jamani, jamani, mtezana na huyu mwili jamani, huyu mwili mtezana nao kweli? Kabla hajazikwa mambo yanafichuka tu one by one. Where are we going to? Walizima ya Central, ya hospitali ikasaulika. Before the end of next week jambo lingine jibu. Mimi I'll prefer this way. Familia wasimzike haraka. Wasimzike haraka until justice at least ifanyike. Familia of Albert, najua it's amekufa, mtu akikufa anafaa zikwe haraka. Mwacheni kwanza fight his own justice. Because mnaweza mzika anze kulia kwa boma nyinyi, anze kuwa torment. Mimi na prefer tu mwacheni tu akaikae. Ndio to fight justice yake. Yoyote mwenye mbali na kifo chake, adeal na yeye kiproper hivi.
Majamaa, lakini damu ya Albert ni noma. Hii damu ni bulanda. Yaani kila siku lazima itoe kitu we jua. Wali CCTV ya pale kwa Njiste, wakasahau kudelete wapi za pale Mbagathi. Mimi nakuambia Mujasti, huyu man alikuwa damu yenyewe. Sasa hii nimeamini usiaje ukacheza na ile familia yenyewe wako na mtoto mjamu. Juu ni bulanda. Huyu man ni kama dozi. Ni bulanda Mujasti. Mimi nakuambia CCTV zimetoka za Mbagathi na ni bulanda wa Just. Huyu kwani Albert rada yake ni gani? Juju ameamua atulii. Wa Just ni bulanda. Mimi nakwambia ni bulanda.
You see, police brutality, unfortunately, imekuwa ikihappen for years now. For example, Kianjokomo brothers, Benson Njiru and Emmanuel Mutura, walikuwa arrested by the police under COVID-19 curfew rules. Later, they were found dead from severe beatings. The case has been stalling, as you would expect, and the latest development is that court was adjourned because one of the officers who was to take a stand was hospitalized and could not attend the hearing. How convenient, right? So will the brothers ever get justice? Baby Samantha Pendo, a 6-month-year-old baby, was shot by police officers during the 2017 post-election violence. 12 were named in the murder, 1 went missing, 7 were released for no evidence, and 4 were charged. And from there, there is a possibility that the 4 will be granted release on bond. The court is yet to agree, but so far, the DPP na IPOA are not against this arrangement. The murder took place in 2017. We're in 2025, people. Will baby Pendo get her justice? Back to COVID-19 times. Yasin Moyo, a 13-year-old boy, was shot in the stomach by police officers while in his home's balcony as he was watching police officers patrol his home area. The named suspect, Duncan Ndiema, is currently out on a 1 million cash bail. The case is still in progress. Will baby Yasin ever get justice? The 2024 Gen Z Maandamano killings. Rex Masai, Eric Shieni, David Chege, the 12-year-old boy from Rongai who took 8 bullets and the president still believed he was still alive, just to name a few, have not yet had their killers charged. Will they ever get justice? And the recent case, Albert Ojwang, killed in the hands of police officers for a social media post. So far, the police service has lied about his cause of death, but later apologized as if that would make any difference. The DCI reports continue to raise more questions instead of giving clarity. CCTV footage has been erased in Central Police Station again, making it a crime zone. Arrests have been made, apart from one, the complainant, the spark that led to the death of Ojwang, Eliud Lagat, DIG. Will Albert get justice? Clearly, police brutality has been occurring where citizens should feel most safe, in their homes, in their neighborhoods, in peaceful protests. So the question is, who or what has allowed most of the officers to go rogue? Why do they seem fearless of the law they should be maintaining? Who continues to protect them and why? Is police brutality officially the norm in Kenya?
I want to talk to our police officers Across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mukhwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi, si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika.
The three officers that took Albert Ojwang to Mbagathi Hospital wanajua what happened to Albert Ojwang, because when they said that they rushed him to Mbagathi, hawakumrush because they reached Mbagathi and it took them 24 minutes kumpeleka ndani ya hospitali. That means that by the time alikuwa anampeleka Mbagathi, alikuwa ashakufa. And the report by Mbagathi says that he was cold, meaning that alikufa even before the 24 minutes ziishe. So the three officers need to tell us what that one officer was saying on the phone call, na nani alimpigia simu, and what happened to Albert Ojwang. Just that, the three. Yeah, and justice shall prevail for Albert Ojwang. And the OCS, who's currently at Lang'ata Police Station, through his lawyer again, the one and only Danstan Omari, says that on the night of that Saturday, yeah, that Saturday night, he had given duties to his deputy and hakuwa anywhere near that Central Police Station.
Hii video ni ya serikali cha kubeba ufala na makarao cha kuwa mafala. So Albert Ojwang alitolewa Homa Bay akauliwa Nairobi. Kwa nini alitolewa Homa Bay? Aliexpose corruption. Mwenye alitumana achukuliwe, mbona hajashikwa? Wakati aliletwa Nairobi, he was tortured, kuulizwa who is your source for this information. Aka maybe aliconfess hatujui. Then the people who arrested him in Homa Bay and these torturers wakadelete his account, social media accounts. So whatever alikuwa anasema kwa hiyo mtandao yote imekuwa deleted. Nani ana stand to benefit when that information disappears? Sasa tunaambiwa mwenye ameshikwa ni James Mukhwana. Mukhwana ni watchman wa cell. Kazi yake ilikuwa ni watchman, anafungua cell, anafunga. Wale ambao walikuja kumpiga ni akina nani? Mmoja alishikwa OCS mjinga, akaerase CCTV. Sasa tumeshikiwa watu wadogo, tumeshikiwa OCS na tumeshikiwa Mukhwana. But who was the sender? Nani huyo who is so powerful aguswi? Now to the police officers. Mnatumiwa kama tissue ile ya kupanguza mavi. Unajua hiyo tissue? Mnatumika vibaya kwa sababu mkienda kwa maandamano mnaua watu. Nani ana benefit? Kiongozi Ruto na wenzake. Mkienda kushika mtu muue, nani ana benefit? Wenzake. Wewe kama askari unaishi maisha mbaya, nyumba ndogo kama umbwa, na badala ya affordable house nijengewe polisi, inajengewa watu ambao wanaenda kununua manyumba. Polisi, Raia si adui. Acha kutumiwa na wadosi wako vibaya. Saa hii Kanja atashikwa, Langat atashikwa, Amina atashikwa. Kale ka constable kalikuwa na kierere kalienda kashika Ojwang ndio kakosel kwa saa hii. Wale wadosi ambao mnachukua hongo mnawapatia hao washikangu. Look at the other time wakati Kenyatta alikuwa president. When Kenyatta was president, kuna watu walishikwa, walikuwa Pakistani au Indian. Some guys were arrested by orders from nani? From Kinoti. Wakashikwa, wakauliwa. Who is in court today saa hii? Si ni askari wadogo wako kotini saa hii. Kenyatta hajashikwa, Kenyatta hajashikwa. Angalia story ya Rashid Eastleigh. Rashid alikuwa anaua vijana. Nani yuko kotini saa hii? Si ni Rashid? Polisi, tumia ubongo, penda familia, penda jipende. Ukiambiwa uue, ambia mdosi kuja chukua bunduki wewe uue. Ruto akisema ende uue, ambia Ruto kuja uue. June 25th tuko kwa barabara. Hapana uua sisi. Kwa sababu ukituua wewe ndio utaumia. So this is a lesson to police officers. Do not kill on behalf of a leader. If a leader wants to kill, wacha aende uue mwenyewe, si wewe. And then now we are waiting for Langat or whoever is going to benefit when Ojwang dies. Washikwe. Wakenya sio wajinga. Hata mkishika Mukhwana na Talam, tunangoja the big fish ikuwe fried na ikuwe jailed. Yes.